Hapa ni Disunyara Kikongo, Mlandizi, Kibaha, mkoa wa Pwani. Ni katika kongani ya kisasa ya viwanda au Modern Industrial Park ambayo mwekezaji anayehusika na uendelezaji wa eneo hili anaitwa Kamaka Company Limited, kampuni ya hapa hapa Tanzania. Eneo hili linatarajiwa kuwa na jumla ya viwanda 203. Mwekezaji Kamaka Company Limited atatumia dola milioni 51 za Kimarekani sawa na takriban bilioni 122 za Kitanzania katika kipindi cha miaka 5 katika kuwekeza katika mradi huu. Viwanda vitakavyowekezwa hapa 203 tunatarajia kutakuwa na uwekezaji wa trilioni 3.2 ambao sehemu kubwa itakuwa ni fedha za moja kwa moja kutoka nje, kwa sababu tunatarajia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali kuja kuwekeza katika viwanda hivi. Mpaka sasa hivi tumeshapata kutembelewa na wawekezaji kama 23 kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo India, China, Uturuki, Falme za Kiarabu, Pakistani na nchi mbalimbali za Afrika pia, Uganda, Zambia. Tunatarajia kwamba kutakuwa na ajira zitakazopatikana kutokana na viwanda hivi kama 200,000 na ajira za moja kwa moja kwenye 26,000. Mradi huu unatarajia kutoa ajira kwa wananchi, ongezeko la mapato kwa taifa, mkoa wa Pwani na wilaya ya Kibaha. Mradi huu unatarajiwa pia kuwa kitovu cha mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi wa taasisi za elimu, kitovu cha utafiti. Kwa hiyo mradi huu pia unaunga mkono juhudi za serikali katika uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya barabara.
Yote haya ni matunda ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kufungua nchi na kukaribisha wawekezaji katika mazingira bora. Kwa hiyo katika uwekezaji huu tunajivunia katika kongani ya viwanda tunakwenda kuwa na umeme wa uhakika baada ya kukamilika mradi wa Mwalimu Julius Nyerere, ambapo mteja wake wa kwanza katika mradi ule itakuwa ni kongani ya kisasa Modern Industrial Park, ambapo tunatarajia baada ya viwanda 203 kukamilika tutatumia megawati 450. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni wateja wa kwanza katika mradi ule katika zao la serikali kununua umeme ule.